So katika vitu ambavyo vinakufata nyuma sana, vinakung'ata sana, ni mahusiano yako ya zamani, Kusah. Yani ni kama uko jela, sawa eh?
Kabisa.
Kila kitu ukitaka kukifanya unakumbushiwa.
Nakumbushiwa nyuma. Yeah.
So hiyo ikoje? Una mipango nayo gani? Au unajiattach vipi na kitu kama hiko?
Cha kwanza mimi napenda sana amani. Na labda hata kukaa kwangu pia kimya kutokuongea kwa watu ni kwa sababu ya kuitafuta amani. Watu hawajui hata chanzo cha mimi kutokuwa na mwanangu pia kutokumuona na nini. Wanahisi tu kwamba yule baba gani bwana akamwacha mwanae. Sidhani kama kuna baba ambaye kakamilika kiakili alafu akamkataa mwanae tena mtoto wa kike. Mimi nampenda sana Ali sana sana na sijawahi pitisha siku bila kumkumbuka, Mwenyezi Mungu shahidi. Sijawahi hata kuomba bila kuacha kumuombea yeye pia na mama yake. Ilifika time mimi nilikuwa natamani sana hata kwa mwezi nimuone mwanangu mara moja tu. Na ilifika time ambayo mimi sina chochote lakini napata hizo 100,000, 200,000, hata situmi message, sifanyi chochote, dadake mimi nachukua natuma hela kwa mama yake bila kuuliza, kwa kujua tu kule kuna mtoto wangu na mimi ni mwanaume natafuta pia. Lakini ilifika time nikamwomba mwenzangu, naomba basi niwe namuona mtoto. Nimemuomba mara 5 kama sio 4. Naomba niwe namuona mtoto. Yani vitu ambavyo najibiwa na matusi ambayo natukana mpaka napitiliza mpaka kwa upande wa mama yangu. Ujue sasa sisi tunakaa na watu wazima pia, so sometimes lazima ujifunze kupokea busara pia. Mimi mshauri mkubwa ni baba yangu. Kwa hiyo nakaa naye namuelezea, nifuata mwenzangu mara ya kwanza kanitukana, mara ya pili kanijibu hivi, mara ya nne anaenda kuongea hadi mitandaoni, mara ya tatu kafanya hivi. Akanambia basi kwa sababu Alia ni wa kwenu wote, yule ni mamake pia, anastahiki ya kumlea kama mama, na kama kastahili kaona kama muda huo hustahili kufanya chochote kwake, muache ili msigombane, kwa sababu mnavogombana mnamdhalilisha mtoto na nyinyi pia mnajidhalilisha. Yule ni mtoto wa kike, sasa hivi ana mwaka, wanaingia mwaka wa 4, bado miaka 3 tu ambao 4 iliyopita ndio mingi. Akishafikisha miaka 7 hiyo ni sheria na ni haki pia kufuata haki kumuona mwanangu na kumchukua pia. Kwa hiyo nivumilie kwa huo muda mchache ambao umebaki. Nikaona ni swala la busara na haina haja ya kugombana pia. Ya, lakini mimi mapenzi yangu kwao ni makubwa sana sana.
Crazy. Unadhani nilikuwa naongea na Michael siku moja kuhusu thamani ya yenu ninyi tofauti tofauti, lakini kwa bahati mbaya jinsi ambavyo industry imesetiwa ni kwamba wengi hawawezi kushine kwa wakati mmoja.
Ya. Kweli.
Yaani jinsi ilivyo ni kwamba lazima kutoka kuna mmoja au wawili, wengine wote wanacheza tu huku huku.
Yeah. Kabisa.
Kwa utashi wako na kiu yako ambayo unayo, sikutaka kutumia neno njaa kwa sababu limekaa kinjaa njaa, kwa kiu yako ambayo uko nayo, industry ipi ambayo ungependa wewe unaifanyia kazi?
Yeah.
Kitu kipi ambacho ungependa kukiona kiko tofauti na ambavyo iko sasa hivi?
Okay, cha kwanza kabisa industry ni hii ya muziki ambayo naifanya, lakini kitu ambacho natamani kionekane tofauti ni mafanikio. Sisi tumeamini sana katika, sijui ni watu wote au vipi, lakini tumeamini katika makundi sana na kusaidiwa. Yaani kwamba msanii asiposaidiwa au kuvushwa sehemu hawezi kufika sehemu pia. Kitu ambacho mimi sikiamini. Mimi naamini kwamba unapoonyesha mafanikio katika muziki wako, kuna watu wengi wa kando wanaweza kukufuata na kukusaidia pia. Kwa hiyo cha kwanza ni mafanikio yangu katika muziki, nikimaanisha kwamba kufanya muziki mzuri ambao ndio mafanikio ya kwanza, lakini pia kuhakikisha huo muziki unafika hapo sehemu japokuwa sina kikubwa kama wanavyofikiria wao. Lakini pia ni mtu ambaye natamani kupata watu wengi baada ya kufika sehemu fulani pia. Kwa hiyo mimi tofauti yangu na watu wengi I think kwenye mafanikio ya muziki wangu. Yeah.
Ni lately unaweza ukanijibu au ukasema sitaki kujibu hilo swali. Lately kumekuwa kuna labels, eh? Sio moja, pengine mbili, ambazo wasanii wake wameamua kusema kwamba hawataki au wenyewe wamesema kwamba bwana, saizi hatuko pamoja. Lakini kuna issue za kudaiana, za kwamba hakuna kuondoka kwa uzuri. Yaani hata ukisikia kwamba kuna wameondoka kwa uzuri, lakini kuna story ambazo unazisikia mtaani kwamba bwana, yeye haikuwa poa.
Yeah. Zipo behind eh. Yeah.
Nimependa jinsi ambavyo umesema unaamini kwenye kufanikiwa bila mtu kusema kwamba amekuvusha sehemu fulani.
Yeah.
Mtu anaposema nilimsaidia, hiyo inakufanya wewe ujisikie vipi?
Cha kwanza vibaya, mimi ndo maana kuna kauli napenda naongea hadi sana sana na kakaangu Michael.
Ile kusaidiana saidiana ile ni kitu mbaya sana, kwa sababu huwezi kumsaidia mtu kitu ambacho pia kimekufaidisha na wewe pia.
Ndio.
So I think uliwekeza na kufanya kazi pia. Ni sawa unaposema nafungua duka la nguo, itaanza taratibu, baadaye itauza, itafanya. Huwezi kusema eti umemsaidia mtu ambaye anajua kuimba, ambaye ametoa nyimbo ikahit, akafanya show zaidi ya milioni 20 na kupanda juu. Huwezi kuwa umemsaidia. Sema tu umemvusha hapo sehemu. So hiyo sio kumsaidia mtu. Mimi hiyo kauli inanikata sana. Yaani kwamba nimemsaidia ndio maana akafika kule, hiyo kauli inanikata sana. Yeah.
Okay. Wivu. Tuanze kuzungumzia swala la kwenye mapenzi. Bahati nzuri mpenzi wako ni mtu ambaye anajulikana, lazima simu yake itakuwa ina mambo mengi sana.
Sana.
Sana. Waga unaishika?
Ah, nishawahi kuishika nyuma. Shika shika sana nyuma hapo, sema nikaona haina haja ya kushika simu yake. Kwa sababu kitu ambacho nakiangalia kikubwa ni heshima, na niheshimu kiasi gani. Narudi nyumbani, tunaelewana, tuna familia. Nikaona hii simu itanivuruga hii, maana iko ishaanza kunitia pressure. Ishaanza kuletea shida. Kwa hiyo nimeachana hiyo story sasa hii.
Umeachana na hiyo story. Unajua ukiwa unatafuta kitu ukikipata inabidi ujue utafanyaje baada ya kukipata.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama wewe ulivyokuwa unashika simu ulikuwa tayari kumwacha kwa chochote ambacho utakikuta. Pengine ulivyoona kwamba hauko tayari ndio ukaamua kuachana na huo mchongo.
Amna, saa nyingine wivu, tujue binadamu tena tumeumbwa na huka. Kwa saa nyingine ni wivu, lakini ukikaa ukifikiria kwa undani, mimi babangu ashawahi kuniambia hakikisha mnagombana lakini msigombane kupitia kitu ambacho hakiongei. Yaani kwa mimi simu ni kitu ambacho hakiongei na kina vitu vingi sana ndani yake. So kwa siku tayari kuachana naye ilikuwa ni wivu tu nahisi, na ujana pia, kwa sababu huku tunakovuka pia ni darasa. Kwa hiyo nahisi ilikuwa ni moja ya funzo. Yeah.
Okay. Sasa kuna swala la wivu wa maendeleo kwa industry yenu ambayo mnafanya kazi.
Yeah.
Unakuwa hauhit.
Yeah.
Afu labda mtu ambaye unamwandikia anatoboa, au mshikaji wako anatoboa, au unajua kabisa kwamba huyu hana uwezo lakini yuko pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Do you get jealous?
Ah. Ah, yani kweli ya napataga sometimes, sije nikaongea unafiki. Sometimes naona kabisa kuna mtu kuna nafasi fulani afu kama haitumii vizuri ile nafasi, kwa hiyo sometimes yes, lakini si kama namchukia huyo mtu, nachukia tu vile vitu vinavyoendelea hapo kati. Yeah.
Okay. So unajiona wapi mwenzetu?
Ah, Mwenyezi Mungu akijalia najiona mbali sana inshallah, kwa sababu nishaanza kuona walau mwangaza ambao mwangaza pia nimeupata, pia si kupitia mtu, ni kupitia kazi ambayo naifanya. Kwa sababu naendelea kufanya kazi kila siku, naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, najiona mbali sana. Yeah.
Okay. Saizi ukiwa unapata show, kwa sababu unajua unapata show za kusafiri nini, huko inakuwaje huko?
Yeah. Ah, na enjoy. Na enjoy na najivunia pia, naona da nimevuka kuna sehemu, kwa sababu ilifikia time nilikuwa natafuta hata nipate hata show hata moja tu kwa mwezi. Yaani hata mimi basi nipate hata hela na mimi nikatoe kwenye familia yangu na nini, ila nilikuwa nakosa. Ila sasa hivi weekend moja napiga show mbili, yani hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na nikiwa huko waga namuomba sana Mwenyezi Mungu hii hali isikate pia. Yeah.
Ndo pressure inapokuja pia, kwa sababu sio kila mtu au sio kila saa utaweza kuandika hit song.
Yeah.
Si unajua?
Kweli.
So wakati unaandika hicho unakuwa nacho kwenye mawazo yako.
Yeah, nawaza sana, ndio maana hata hapo nyuma, hata kabla ya kuitoa I Wish, kutoa sijui nini, nilikuwa ni mtu ambaye mimi na nyimbo takriban hata 100 ndani. Lakini kila nikimsikia mtu ananiambia hii noma, hii noma, kwa sababu nafanya hivyo kurekodi muda mrefu, kwa sababu najua itafika time sitaweza kurekodi kama ambavyo narekodi sasa hivi. Itafika time sitaweza kuandika kama ambavyo naandika sasa hivi. Kwa hiyo nimeona niwekeze pia katika hilo, kwa sababu muziki na ujua. Yeah.
So hizo 100 unadhani kuna hata 50 hapo?
Zipo vizuri kabisa.
Na unajisikiaje ukiwa unaaminia ngoma alafu mtu akwambie au itoke iwe imepelea tu?
Yaani vizuri. Ah, najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana kwa sababu nakuwaga nimepanga kabisa malengo kwamba hii ngoma ikitoka hii. Alafu waga ngoma ambazo unaziamini mwenyewe saa nyingine inakuwa sio hit.
Mara nyingi ya.
Mara nyingi zinakuwa tu ni ngoma nzuri tu, lakini ngoma ambazo tu unasema tu hebu hii nitoe hii ndio inakuwaga noma. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye yani hata nikikaa labda na wewe hapa nikikusikia nyimbo na kusikia nyimbo nyingine tofauti. Na nikifika Michael nitampa nyingine, lakini wote wananiambia eh bwana ngoma kali, eh bwana ngoma juzi. Kwa hiyo nakuwaga na nyimbo zangu special kabisa ziko kwenye mfuko, yani kwamba yani hizi
Mpaka saizi una ngapi?
ambazo najua hizi naziamini, ambazo zimetoka.
No, ambazo zimetoka.
Ambazo zimetoka sasa hivi na nyimbo 43 kama 44.
Ambazo ziko nje na ambazo ni kubwa sana ni ngapi?
Ambazo ni kubwa sana mpaka saa hizi ni 5.
5.
Ambazo hadi nikifika nje huko naimba, watu wanaimba ni 5. Yeah.
That's nice. Umeshawahi kukamatwa?
Polisi.
Ndio. Ilikuwaje?
Mambo ya mapenzi tena.
Aya. Ndugu yangu umesota sana.
Bwana, nimekamatwa lakini nikaa kama siku 7 ndani.
Wacha.
Siku 7. Sema sio kama before hapo sija kukamatwa, nishakamatwa boda boda hivi, lakini unaingia tu unatoka kesho. Ila hiyo ndio ilikuwa noma hiyo. Ni hapana, sijaua.
Uliua?
Ila tu ilitokea ugomvi kati ya yani hivyo na ex wangu. Sasa mwenzangu alikuwa kidogo na nguvu na watu hao. Sasa alivyoelezea kwa upande wake, kwa sababu tukifanya na tukio mimi na wewe sasa hivi, excuse me, hata ukifika kwa upande mwingine lazima utajitetea upande wako. So alivyofikisha kwa wale akaona huyu mwanaume chizi nini huyu, yani anampigaje mwanamke na vitu kama hivyo, which is walikuwa hawajui hata huko nyuma kuna story gani na nini mpaka vimetokea hivyo vitu.
Of course.
Kwa hiyo nilijificha hapo mwanzo, alikuwa ananitafuta nikajificha ficha, kisa akafika paka kwa baba yangu, anamkamata paka baba na nini, nikaona haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo nikaenda nikakamatwa, ndo mara ya kwanza hapo kuingia polisi, kukaa karibuni siku 3 kupanda juu.
No.
Yeah.
Okay. Ulimpiga lakini?
Sikumpiga lakini nahisi nilimgusa. Kwa sababu ningedhamiria kumpiga ningempiga na ningemuumiza pia, lakini tu ni binadamu, nilikuwa na hasira na siku hata si haikuwa hivyo ambavyo imehadisiwa, lakini ilitokea kibinadamu na hata nilifika hadi mahakamani.
Okay.
Kwa hiyo nilikubali vyote na nilijua nimefanyika hivyo, ni kijana na hasira na nini, lakini haikufikia hatua kwamba nimempiga. Ilikuwa ni kawaida sana familia kama anavyogombana watu wengine tu ndani, lakini ilinipelekea huko na namshukuru Mwenyezi Mungu nimejifunza pia. Yeah.
Okay. So kutoka kwa jina ambalo wazazi wako walikuita mpaka kujiita Kusah, hii ilitoka wapi?
Kusah ni jina la babu yangu mzaa babangu kabisa. Na babangu kabla yangu alikuwa ashazaa watoto wawili tayari, lakini hajawahi kumpa mtoto yoyote jina la baba yake. So mimi muda ambao nilikuwa nazaliwa babu yangu ndo alikuwa anakufa.
Okay.
Alafu aliniambia aliniona mara moja tu, so alivyoniona akamwambia huyu ndo Kusah sasa huyu. So kuanzia hapo nikaanza kuitwa Kusah, japo jina la Kusah limepingwa sana. Yaani ishaikuja hadi redio moja kubwa hapa kati na haso sasa hapo. Nimeenda redio, nimefika pale kuna jamaa anataka nisaidia, anaitwa Nestle, akafika akaambiwa ukitaka umsaidie cha kwanza mwambie badilishe jina. Na hilo jina hawezi kutoboa nalo kabisa.
Jamani.
Kwa hiyo Kusah ni jina la babu yangu kabisa na nalipenda sana kutoka moyoni. Yeah.
Alikuwa mtu aina gani babu yako kama ulipewa stori zake?
Alipewa stori zake. Babu yangu kwanza alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana watu. Lakini katika familia yao na kule kijijini ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kufanikiwa, yani kuendesha gari na nini. Kwa hiyo alikuwa mzee fulani hivi nasikia msafi sana. Kwa hiyo huaga kuna vitu vingi na hadisi waga na mzee wangu, lakini viko ndani ya familia sana na vinafanya nizidi kumpenda sana huyo mtu na kulipenda hilo jina pia.
Nice.
Yeah.
So una chochote ambacho umerithi ukiachana na kuhaso na kwamba unaelekea kutoboa kama ambavyo alikuwa?
Mimi nahisi kwake nimerisi busara tu, kwa sababu kuna tukio moja lilitokea na nilijiona nina busara sana. Ilikuwa time nilikuwa naishi pale Buguruni Marapa pale. So nilikuwa tu nakaa, kuna sehemu panaitwa Dago. Masela anajua nikisema Dago ni sehemu ambapo pale wanakaa tu wauni, wanalala hapo hapo. Sema hiyo sehemu nilipelekwa na mshikaji wangu. So yule mwenye Dago ni ndugu yake. Kwa mimi nikawa najibanza pale nalala, afu akawa kama ndugu zangu. Kwa hiyo akitoka ile ananiachia biashara zake, namsaidia kuuza na nini. Akirudi pia ananitia 1000, 2000. Ile ilifika time sasa kama siku hiyo kama saa 8 usiku hivi. Nakumbuka Diamond alikuwa anafanya vizuri sana. Alafu wale watoto wa kule ni mashabiki wa Alikiba sana. Kwa kukawa kuna ubishani kati ya Diamond na Alikiba. Mimi nika upande wa Diamond. Sasa nikamwambia da, huyu Alikiba anafanya poa sana lakini huyu Diamond anakuja vizuri. Bwana nilipigwa siku hiyo. Yaani saa 8 usiku amenishika anatoka na matusi mama yangu, wewe mbwa tu. Nakwambia unatoka humu ndani leo Alikiba Diamond nani? Yaani unajua fujo mpaka, lakini huwezi amini nilikaa nikamwambia sorry bwana, kwa sababu nilikuwa sina pa kwenda. Alafu nikalala pale pale, huwezi amini tena.
Yeah.
Nikaamka asubuhi, lakini ndio siku hiyo ilinifanya nikaondoka, na niliondoka nimeanza kufanikiwa fanikiwa hivi napata pata viela. Nilienda paka kule Dago tena nikafika nikanunua mbuzi tukakaa tukalala pale pale tukala. Kwa hiyo hicho kitu naona ni busara kubwa sana kwa upande wangu. Yeah.
Nasibu anaijua hiyo story?
Hajawahi kuijua.
Ni rafiki yako?
Ni kakangu.
Nakutana naye, tunapiga story, tunasalimiana vizuri. Yeah.
Tuseme leo akisema nataka kusign WCB, utasema ndio?
Tasema hapana. Kwa sababu mimi hapa na kuanzia naanza mziki wangu na ndoto zangu sana, yani natamani sana kuwa na mimi ni mmoja wa watu ambaye nitawashika watu na kuwasaidia. Na katika future zangu pia natamani siku moja kuwa namba moja. So Nasibu ni namba moja, akinichukua mimi siwezi kuwa namba moja tena. Nitakuwa namba 2, namba 3 kushuka chini, na mpango wangu ni kuwa na kitu changu pia. Ndio maana niko sasa hivi ni mchanga bado, lakini na winning music na nini na nini. Kwa hiyo nitasema hapana.
Okay. So lately kulikuwa kuna story kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Qatar ambayo wewe mwenyewe uliamua kuiweka wazi.
Yeah.
Kama hautojali, nilikuwa nataka unielezee kitu gani hasa kilitokea.
Okay. Kwanza kabisa nilidhulumiwa. Lakini pia nimejifunza, imekuwa ni moja ya shule na niliongea makusudi mtandaoni, si kwamba nipate pesa au chochote, ila ni kwa ambao hata wako pembeni au wanatarajia kufika huko pia waone kwamba hivi vitu si vya kuchukulia poa poa. Pia ilifika time kuna dada moja anaitwa Raya, anafahamiana na kina Mama Nono na kina Mama Sajese. Alinitafuta kwa ajili ya show Qatar. Tukaelewana bei na kila kitu, tukazozana zozana sana, lakini end of the day huko familia Mama Nono sijui kina Mama Martha, bwana twende twende. Tukaingia mkataba. Baada hapo mkataba wetu ulipita, ulikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 9. Na plani zangu za kufanya hiyo kazi ilikuwa haina malipo makubwa. Lakini nilikuwa naachia EP yangu tarehe 18 mwezi wa 9. Kwa nikasema nikienda kule Qatar, afu nikiambia watu naenda kuachia EP yangu niko Qatar na nini na launch nikiwa kule na nini, itaongeza ukubwa pia katika game yangu. Kwa nikaongea nao tukapanga, nikamwambia hata pesa ambayo naipata pia show yangu nitawekeza pia huko, sijui tuchukue yachi, sijui nini, tufanye party huko. Nilimshikisha paka MX pia hicho kitu. Lakini tarehe ikafika, wale watu hawakufanya vile vitu na mkataba ukawa umepita pia. Kwa hiyo mkataba wetu ukawa umeishia hapo, sikufanikiwa kwenda. Wakarudi tena kwamba wanaomba ile advance ambayo wametoa ndio waongezee nikafanya show nyingine. Nikamwambia hilo haliwezekani kwa sababu mkataba wa nyuma ushapita na sisi tushamalizana kwa hali hiyo. Wakaleta undugu ndugu sana, bwana kuna 1 2 3 vimetokea, so sisi hatuna hela kubwa, tuna kiasi kadhaa. Nikaona wale ni binadamu, yule dada anatafuta na familia, mimi natafuta pia, na nikienda pia kule kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu sijai kwenda pia. Kwa hiyo tukaelewana kwa mkataba mwingine, mimi nilikuwa niko Zanzibar na shoot, kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kutoka Dar kuja Qatar, lazima nitoke Zanzibar nije huko kwenu. So kama itawezekana nifanyiwe tiketi ya hivyo. Akaniambia basi poa, tushakata tiketi za kwenda na kurudi tayari, utatokea Zanzibar lakini muda wa kurudi utarudi Dar. Nikamwambia basi haina shida. Imefika kama saa 12 jioni, dada akaniambia bana tiketi ya Zanzibar hamna. Kumbe wamekata tiketi ya Dar. Na ndege ni ya saa ngapi? Ni ya kesho saa 5 asubuhi. Kwa hiyo inabidi niache kushuti kule nitoke Zanzibar nije Dar nianzishe safari niende kule. Nikafika show yao ilikuwa ni tarehe 3 mwezi huu hapa. Ikafika tarehe 3, ikasifika muda wa show, tumefikia mazingira hayakuwa mazuri sana. So hiyo kitu nikawa na complain kwa sababu hatukuelewana hivyo kwenye mkataba, tuelewana vitu vingine kabisa. Ila muda wa show umefika, akaja mjamaa mmoja Tobeka, ni mtu wa kule kule lakini ni Mtanzania, kwao ni Kigoma. Akaniambia mwanangu kwa makini kwa sababu kukaja Jay Melody kasumbuliwa, kaitwa shida, kaja Harmonize ndio kafanya paka fujo, kama kwenye paka udada simu, kaja jamaa wa Kenya ndio sijui Moe David, imekuwa shida. Kwa hiyo kuwa makini sana na hela yako na kuhusu swala show pia huko. Muda wa show ukafika, nikapigiwa simu watu wamejaa kule, inabidi niende, nikamwambia hela yangu, hela pia hawana kunipa kunimalizia hela yangu, nataka nika perform nishuke ndo nipewe hela. Na ile kitu kwenye mkataba wangu mimi haiwezi, haikai sawa. Kwa hiyo naweza nikaenda afu akaniambia tushakupa hela, si mkataba unasema hivyo. Kwa hiyo sikuenda kwenye ile show yao. Ikafika bado kama dakika 40 club ifungwe, ndo akaniletea hela, bwana hela yako hii hapa, ndio ka perform. Nikafika tu wamejaa kweli, tuka perform vizuri, show ikafanyika. Baada ya hapo wakanichukua kunipeleka kwenye apartment nyingine, sio pale nilipofikia. Yaani sehemu fulani kia apartment cha kawaida. Nikamwambia vipi? Akaniambia sisi tushamaliza na show, kwa hiyo subiri tiketi zako urudi. Bila hapa kumetokea promoter nyingine wana show kesho. Sasa mimi kwa nimeenda kutafuta, kwa unavyoona swala linaloingiliana na pesa pia, afu mimi nahitaji hiyo hela, nafanya kwa moyo mmoja. Nikamwambia basi sawa, lakini hatuna mkataba. Na mimi huku nimekuja, lakini nimekuja kupitia ubalozi wangu. Kwa hiyo naomba niupigie simu ubalozi wangu, niwaelekeze kwamba kwa watu wana show nyingine, kuna 1 2 3, niwaambie pia amenipa tiketi ambazo nimeziangalia sasa hivi ni fake za kurudia. So naomba niongee na ubalozi wangu. Nikaongea na mamangu mmoja anaitwa Jasmine yuko kule. Yeye ni nahisi akitoka balozi wa Tanzania kule anakuja huyo mama. Kwa hiyo nikamuelezea, akaniambia huyo Raya ambaye anakupa hiyo show hapa ubalozini ana kesi 6. Kwa hiyo kuwa makini, akupe hela yako, akupe tickets za kurudia, kwa sababu wewe kupewa tickets fake sio wa kwanza, washapewa wenzio kibao. Kwa hiyo hakikisha nakupa tickets, tutumie sisi tuhakikishe wakupe hiyo hela yako ya show ya kesho, alafu tufanye hiyo show.
Sasa baada ya hapo ambacho walikuwa wanajitetea nao wao, kumbe kabla mimi kufika Qatar walikuwa washaandaa show kwenye club ambao wameandaa kesho yake. Kwa hiyo washakata tiketi za watu, washachukua hela, afu wakamwambia mimi nina dharura. Kwenye mkataba wa nyuma ule. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya mimi, mama akaniambia wewe cha kufanya hiyo club ishapewa kesi yake. Kwa sababu kuna mashabiki zako na kuna watu wako, nenda kasafishe, chukua hiyo pesa, chukua na tickets, mambo mengine endelee. Nikamwambia sawa, kesho tukaandikishana vizuri. Muda wa show umefika kama saa 6 hivi, kule kuperform ni saa 7 saa 6 kwa sababu wanafunga club saa 8.
Excuse.
Na wale sasa kule mimi sina sim card ya kule. Kwa naangalia wote wametoka online, wamezima data wote. Club sipajui pale, mimi ni mgeni, si chochote. Jamaa akatuma message moja tu, tumecancel show na ni muda wa kuperform. Napiga simu kule kwa jamaa ambaye anaitwa Beka ambaye ni Mtanzania, anaambia uko watu kibao wamejaa na kusubiri wewe tu, na hela washachukua na ujamaa hapa promoter mimi simuoni. Kwa jamaa akachukua hela akakimbia pia. Na mkaa asubuhi pale ninapokaa pia kumbe hawajalipia pia hela. Kwa hiyo naambia bana tunaomba hela ya hoteli na kila kitu, la pia muda wa kucheck out umefika inabidi mtoke, walikula amefanya hivi na hivi na hivi na hivi, napigia simu siwapati. Kwa hiyo nilichokifanya nikaupigia simu balozi wangu, wakawatafuta wote pamoja, wakawaita balozini pale, wakaongea nao, wakasema ananipa hela siku hiyo sasa ya mbondo siku ya mimi nataka niondoke kesho yake. Ila kama ananipa hela inabidi waandae show nyingine pia. Lakini makubaliano wataelewana wao na watu wa nini wa embassy. Kwa akitoa hiyo pesa na hiyo tiketi zao, wataletea hela yangu hotelini kila kitu, mimi kesho nitaondoka. Yule mama akanipigia simu kwamba umekuja kutafuta. Cha kufanya malizana na hawa watu, amesema anakupa tiketi zako muda si mrefu na hela yako, wewe kesho rudi nyumbani kafanye mambo yako mengine. Imefika baadaye kumbe kula shanda show na ingiza kiingilio tena hawapatikani na show imecancel tena. Kwa hiyo kama hamna show, sijapewa hela, sijapewa tiketi zangu za kurudia na watu siwaoni tena. Kwa hiyo ikafika asubuhi tu ikabidi nianze kuhangaika mwenyewe sasa, nikate tickets, nilipie pale sehemu tena ndo nirudi nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Wamekutafuta?
Hawajanitafuta. Walinitafuta baada vile mimi kuposti ndo wakawa wananicheki tuongee na nini, ila sikuona haja tena kuongea nao.
I hope itakuwa ni funzo kwa watu wengine pia.
Yeah.
Kitu gani cha kishamba umeshawahi kufanya mpaka ukasema kwamba huu kweli ni ushamba?
Jamii Msambaa kwa vitu vya kishamba vingi kweli. Bwana mimi nishakwenda sehemu moja, si kumbe ilikuwa ni baa. Sasa mimi nimeitwa tu nikaongea na mtu. Nikafika nikavua viatu, nikaingia bila viatu. Nimefika mpaka ndani. Mbona watoto wamevaa viatu, kumbe pale sehemu ni baa. Sasa alivyoniambia ingia ndani kwa huku, mimi nikajua sasa ni pazuri, afu mimi nimetoka kijijini. Kwa hiyo kuna pazuri panazulia nini. Kwa hiyo mimi nikavua viatu nje kabisa huko. Nikaingia pia kuna fika ndani ndo nakuta watu wamevaa viatu. Hiyo kitu ilinitia haya sana, lakini I think vingine ni vya kawaida tu.
So kabla tujamaliza,
Yeah.
inabidi tuwazungumzie Wapopo kidogo.
Wapopo.
Kwa Nigeria inaonekana kabisa, inajulikana, it's a fact kwamba wako wengi na kila sehemu duniani ambayo utaenda, hata ukienda Ukraine utawakuta.
Sana. Kabisa.
India ndo usiseme. China huko pia wapo na wanaongea Kichina kabisa.
Huko Makatari ndo wamejaa, huko Uturuki ndo kabisa.
Yaani hatari. Yes. Na hata kwenye hizi sehemu ambazo nyinyi mara nyingi huwa mnazitumia kwa ajili ya kupeleka mziki wenu, na huko pia wapo.
Wengi sana.
Yeah. So ukiachana na kwamba wako wengi na wanabebana, unadhani wao kama wao ni kitu gani ambacho wanafanya tofauti na sisi tunatakiwa tujifunze nini kutoka kwao?
Yeah. Yeah. Bwana, cha kwanza wale watu wako serious sana na mziki wao. Yaani sijui wanaishi na mziki, sijui niseme vipi, lakini hata ukimuona underground wa Nigeria akatoa nyimbo ina hit. Hata ukiangalia video yake utaona tu ni tofauti na video zetu. Hata ukiangalia mziki ambao kaufanya, yaani watu ambao mara nyingi huwaga hawajaribu, wao wanafanya. Lakini pia wakiwa wanafanya, I think hawafikiri katika nchi yao tu. Wanafikiria sana katika, yani kwa ukubwa sana. Sisi sasa hivi tumeridhika kwamba nyimbo ikihiti hapa, kiawishi changu kimehiti vizuri, nikifanya show mbili tatu napata riziki, naona safi, kesho nafanya nyimbo aina hiyo hiyo pia. Na hata ambao pia wameshtuka ni wachache. Na hata kushtuka kwao sasa ni kama wameshtuka katika njia sahihi. Sababu wameshtuka, lakini pia baada ya kufanya vitu ambavyo vitupeleke na sisi tunawaiga wao kiasi kwamba wanaonekana bado wao ni walimu wetu. Ila wa Nigeria wana umoja sana. Na hicho wametuwini sana katika swala la kupendana. Yaani akikaa Wizkid, akikaa na Ruger hapa, yaani unaona kabisa mbona kawaida tu wamekaa kawaida, lakini leo akikaa tu hata Mario na Diamond unaona huyu Mario ule Diamond huyu hivi. Kwa hiyo kuna hicho kitu, lakini wao wako serious na kazi zao na wanajua wanachokifanya zaidi. Kuna sehemu wametushinda.
Okay.
Yeah.
So hili swala la sisi kuwaiga unalijua Kusah, ya?
Yeah, sana.
Na wakati unafanya ya kwako unakuwa unalo hilo kwenye akili yako?
Yeah. Tunawaiga sana. Na sasa ambacho kimetokea kikubwa, wasanii wetu wakubwa ambao tunawategemea ndo wanawaiga sana wapo.
Yaani kuna mimi unajua sisi tunafuatilia muziki. Kwa hiyo mtu kuna muda unaweza ukasikia nyimbo ambaye ni shabiki asijui, lakini mimi naona mbona hii kama nyimbo ya fulani tu hivi, mbona paka muziki. Kwa hiyo wale kule wanavyosikia vile pia sijui kama inatutengenezea si picha nzuri pia kwetu.
Nadhani watakuwa wanatudharau.
Ya sana kiasi chake.
Asante. Okay, nakutakia kila la heri katika kazi zako, katika familia yako.
Asante dadangu.
I'm sure hawa watoto wawili sio mwisho, si ndio?
Ah, kabisa.
Kama Bob Marley, ya?
Kabisa ise tazaa sana.
Aminia sana. So kila la heri.
Asante sana dada.
Okay, so huyo ndo mwenyewe umemsikia Bwana Kusah, jina la babu yake ilo kalirithi, na babu yake alikuwa noma sana, msafi na mambo yake yalikuwa mazuri. Hopefully na yeye itakuwa hivyo hivyo na zaidi pengine. Kwa niaba ya Kusah na kila mtu humu ndani tunakushukuru kwa kutuangalia na kutusikiliza. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,